Wa Daruso.
Wakati ule University of Dar es Salaam ilikuwa na campus tatu. Kulikuwa main campus Mlimani hapo. Alafu kulikuwa na Muhimbili College of Education of Health. Alafu kulikuwa na Morogoro College of Agriculture. Unaona? Kwa hiyo DUSO wakati Dar es Salaam University Students Organization ilikuwa nayo kila campus ina serikali yake na kiongozi wake. Halafu ilikuwa na serikali ya shirikisho. Na serikali ya shirikisho hawa ilikuwa ndio ina president wa DUSO. Hawa kwenye kila hizi campus ambayo ungesema ni rais, lakini ndio ilikuwa sasa ni wote walikuwa na title of vice president. Kwa mimi niko vice president main campus. Alafu nakumbuka alikuwa na marehemu sasa hivi Maserere. Maserere nadhani alikuwa hapa Muhimbili. Baadaye kulikuwa na bwana mmoja tu Jenga alikuwa Morogoro pale. Wenzangu wawili wamefariki, Mungu ametangulia mbele ya haki. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa structure. Na wakati huo kugombea uongozi pale kazi kubwa. Kugombea uongozi pale mpaka unachaguliwa. Ni kama ilivyo hivi maisha ya kawaida haya. Lazima uform campaign team. Lazima uform campaign team, lazima uandike manifesto, ilani yako. Watu wanakuchagua on the basis of the manifesto. Ukichaguliwa wewe unakwenda kuwafanyia nini wanafunzi wenzako?
Kuwafanyia nini chuo?
Unaona? Basi kwa hiyo ndio tumeanza baada ya pale tumemaliza. Mimi nilikuwa nakaa hall 2.
Hall 2.
Chumba changu 339.
Hall 2 chumba 330.
339. Nataka siku moja niende nikakitembelee. 339. Na nimekaa pale toka nilipokuwa mwaka wa kwanza mpaka nimemaliza pale. Hata nilipochaguliwa kuwa kiongozi wa serikali ya wanafunzi pale. Kuna jengo hili liko mwanzoni hapa. Tulikuwa tunaita Gatundu. Hili ndio alikuwa anakaa rais wa serikali ya wanafunzi na makamu wa rais, ndio walikuwa wanakaa jengo lile. Mimi kama mimi sihami kwenye nyumba yangu. Nilikuwa napenda tu. Ni 339 ndio na chumba kikubwa cha pembeni. I had a beautiful house. Mnaona sina haja ya kwa mimi nimekaa pale mpaka
Ulivyohitimu.
nilipohitimu. Kwa hiyo hiyo ndio tumekaa pale. Nimemaliza. Baada ya kumaliza pale kwanza kabla ya kumaliza siku moja tukaitwa kwenye, tukaambiwa mnaitwa pale kwenye interview. Maana hapa ilipo sasa hivi ilipo benki hapa. Zamani ilikuwa ndio ofisi ya TANU pale na Youth League. Na hii iliyopo hapo iliko benki sasa hivi hapa. Ukiingia chuoni si hapa juu kwenye kamlima hapa kuna kama ofisi.
Kuna benki pale.
Pale iko benki pale. Zamani ilikuwa ndio ofisi ya chama cha TANU na ofisi ya TANU Youth League. Kwa siku moja tukaambiwa unaitwa pale, nakwenda. Kwenda pale ndio nikamkuta yuko mzee John Mhavile, alikuwa katibu mtendaji mkuu wa TANU. Alikuwepo Daudi Mwakawago, alikuwa katibu mwenezi wa TANU. Alikuwa Pius Msekwa, alikuwa ndo vice chancellor wakati ule. Lakini kabla ya kuwa vice chancellor alikuwa katibu mtendaji mkuu wa TANU. Ndio baadaye akachaguliwa kuwa ndio. Alafu alikuwepo na Joseph Butiku, alikuwa katibu wa Rais Nyerere wakati ule. Fika pale kaambia wewe nani? Nikataja jina langu. Sisi hapa tunataka tu vijana wa kwenda kufanya kazi kwenye chama cha TANU. Uko tayari? Nikasema safi safi. Maana sisi ndio tulikuwa youth league wenyewe pale.
Sawa mheshimiwa, labda kabla tujahamia kwenye swali jingine.
Unaona? Basi ndio baadaye hapo nikaingia kwenye TANU sasa. Kaajiriwa, nikaanza kazi Singida.
Sawa.
Baadaye jeshini Zanzibar, Zanzibar Dar es Salaam, Dar es Salaam Tabora, Tabora Monduli, Monduli Nachingwea, Nachingwea Masasi, Masasi, nikarudi Dar es Salaam kwa naibu waziri, ndio sikuondoka tena Dar es Salaam.
Mpaka leo.
Ndio. Kwa hiyo wakati wa maisha ndio hivyo.
Sawa, hebu tusimulie kidogo kuhusu Mr. Punch. Nafikiri tuliosoma pale tu hiyo story.
Sasa chuo kikuu pale chuo kikuu tulikuwa na haya majengo haya, hizi cafeteria hizi.
Ndio.
Moja ilikuwa Manzese,
Ingine Harvard pale.
una Harvard. Harvard ndio ya mlangoni, ya mwanzoni hapa.
Ndio.
Ya kule mwanzoni ndio Manzese ile. Manzese ile original, na hii Harvard ndio ya kisasa ile, maana big university.
Sasa.
Sasa huku Harvard huku kwenye ule ukuta ule ndio pale panaitwa World Literature.
Ndio. Aha.
Sasa pale ndio kulikuwa na watu kazi yao ni kuandika, feature writers.
Sawa sawa.
Feature writers wanaandika na mwingine wachoraji. Kwa hiyo sasa ilikuwa sasa Punch wale kazi yao mara nyingi ni kusema watu. Ni kusema watu na kusema mambo. Kwa hiyo ukiwa pale mtukutu sana pale, unakuta siku moja wamekupiga kwenye story, alafu na mtu anakuchora. Anakuchora. Kwa hiyo ndio ilikuwa ndio story pale. Kwa hiyo kila mtu katika vitu ambavyo chuo kikuu ulikuwa unaogopa ni punch. Kwamba na ukifanya mambo ya ovyo watakuona pale kwenye world literature.
Sasa.
Kwa hiyo wakikuona kwenye world literature pale. Kwa hiyo hilo ndio ilikuwa punch. Alafu unajua kwa sababu walikuwa wanafanya wanafunzi tu wenzetu. Hatukuwa tunajuana hapa, unajua fulani ndio mwandishi, fulani ndio mchoraji picha. Baadaye ndio wamekuja kuwa majaji wakubwa na nini huku, kuja kuwa polisi wakubwa.
Ilikuwa ndio njia ya kupeana ujumbe, kuonyana, kuhabarishana.
Ilikuwa yani yenyewe ile ni kama forum ya discipline ile.
Sawa sawa.
Ukiwa unafanya mambo ya ovyo, watakuandika tu.
Kwenye Sawa, Mheshimiwa, nakushukuru sana. Basi turejee kwenye hoja ya ambayo wakati nafanya utangulizi wa kipindi chetu nilizungumzia ile hotuba ya Baba wa Taifa ambayo aliwahi kuitoa, lakini hata ukirejea kwenye maandiko mbalimbali, vyuo vikuu karibia vyote vina hizo dhima tatu: kufundisha, kufanya utafiti, lakini na kuihudumia jamii. Labda katika haya, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, tunaweza tukakipimaje Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kiasi gani kimezama katika haya mambo matatu ya msingi?
Unajua mpango wa maendeleo wa kwanza kabisa, moja ya shabaha kubwa ilikuwa ni kujitosheleza kwa kwanza, moja hapo ni kuongeza umri wa kuishi. Maana wakati ule jamani, wakati independence, life expectancy ya Watanzania ilikuwa miaka 35.
Ndogo sana.
Na kwa mpango ule wa kwanza ulikuwa kuongeza umri wa kuishi kutoka miaka 35 mpaka miaka 50. It was just that bad. It was just that bad. Alafu nyingine likawa ni kujitosheleza kwa wataalamu. Maana wakati ule ilikuwa ndio tunapata uhuru na wataalamu, yani wazalendo wataalamu hawapo. Unajua sasa hivi ukiwasimulia watu jamani, at independence tulikuwa na mainjinia wawili tu wa Tanzania.
Maana ajabu.
Unajua ukisimulia sasa hivi wawili tu. Mmoja alikuwa anaitwa Minja, baadaye alikuja kuwa katibu mkuu wa ardhi. Kulikuwa na mwenzake mwingine wa pili. Walikuwa wawili tu, two engineers. Madaktari sio watano sio wangapi. Kwa sababu Waingereza hawakushughulika na elimu ya Watanganyika.
Wao swala la elimu waliachia wamisionari wafanye. Shule ya serikali ni Tabora Boys kwa ajili ya watoto wa machifu, for sons of chiefs, na Tabora Girls. Walikuwa na Mzumbe kwa ajili ya kufundisha mahakimu wa mahakama za mwanzo kwa ajili ya kuwafunga Waswahili. Hapa inaitwa Uhuru Mchanganyiko, lakini wakati inaitwa Kichwele.
Mtaa wa Kichwele pale.
Ule mtaa ni Kichwele, baadaye ndio ikaitwa Uhuru Street.
Na ndio hata Radio Tanzania Dar es Salaam ilianzia.
Baadaye Uhuru Service ndio baadaye ndio imekuja kuitwa Uhuru Street, lakini ni Kichwele Street. Na ile shule pale Uhuru Mchanganyiko ilikuwa ni Kichwele. Walikuwa nasoma na pale mwisho watu wamaliza standard 10, wakitoka hapo wanakwenda Mzumbe basi. Unaona?
Naishia.
Kwa hiyo hawakuinvest much. Many of these schools hizi zilikuwa ni za mashirika ya dini tu. Iliyokuwa Forodhani ilikuwa ni ya Wakatoliki, St. Joseph. Kibasira ya leo ile Kibasira ni St. Xavier ya Wakatoliki. Ilikuwa. Zanaki ya Aga Khan, Aga Khan Girls. Tambaza ya Aga Khan, Aga Khan Boys. Kisutu ilikuwa ya Baniani, ile Aga Kisutu Girls ile. Unaona? Azania ilikuwa ya Wahindi. Na Jangwani ilikuwa ya Wahindi. Serikali ilikuwa na shule hapa. Yaani Waingereza hawakuhangaika, Waingereza hawakuhangaika na elimu ya Watanganyika. Huku kwenye local government huku, yani kule sasa shule zile zilikuwa zimeachiwa hizi halmashauri. Na wakati huo zilikuwa inaitwa NA, Native Authority. Native Authority, na zile unasoma darasa la kwanza mpaka la nne. Na ndio maana baada sisi tumetoka Msoga pale kwenye Native Authority darasa la kwanza la mpaka la nne. Baada hapo ndio kaenda Lugoba Middle School, ilikuwa St. John Bosco's Middle School ya Wakatoliki. Unaona?
Ilikuwa ya
Jamani, huku tulikokuwa unajua, ndio maana katoe mwalimu walipomwambia wale wanafunzi wale afadhali wakati wa mkoloni alikasirika kweli. Akawafukuza chuo kikuu na kuwachapa fimbo. Unaona? Sasa mkoloni kafanya nini? So that's the reality. Na kwa hiyo focus kubwa ndio hivyo nasema, wakati ule barabara za lami zilikuwa tatu tu. Jamani, Morogoro Dar es Salaam, Tanga Korogwe, Moshi Arusha.
Nchi nzima.
Nchi nzima. Basi. Unaona? Kwa hiyo at independence, kwa kule ni native authority. Sasa wakati ule kwa mfano ile wilaya ya Bagamoyo ile mpaka hapa Ununio ilikuwa Bagamoyo. Bunju ilikuwa Bagamoyo. Unaona? Ile Mlandizi ilikuwa iko Bagamoyo. Unaona? Lakini sasa shule ilikuwa ni hapo, middle school zilikuwa St. John Bosco's Middle School Lugoba, kulikuwa St. Andrews Middle School Mandera ya Wakatoliki, kulikuwa na Native Authority Middle School moja Miono, na nyingine ilikuwa Native Authority Miembe Saba. Kwa hiyo hapakuwa na investment kubwa, na ndio maana ule mpango wa kwanza wa maendeleo, moja ya shabaha za msingi ikawa kujitosheleza kwa wataalamu wetu wenyewe. Hapakuwa na chuo kikuu. Na hizi shule nindaweza kuhesabia zote hizi. Ukienda Mawenzi ya Moshi ilikuwa ya Aga Khan. Yani hizi shule zote. Ukienda Dodoma pale, ilikuwa ni ile ambayo sasa hivi ni ndio chuo kikuu pale. Baadaye kuja kuitwa Alliance. Ile Alliance ilikuwa ya Anglican. Pugu Sekondari ilikuwa St. Francis College ya Wakatoliki.
Minaki, St Andrews ya Waanglican. Na nasema Waingereza swala la elimu ya Watanganyika haikuwa sio kitu, sio agenda yao, sio priority yao.
Haikuwa ajenda yao.
Unaona? Kwa hiyo ikaachwa wamisionari na mashirika ya dini haya yashughulike na hilo. Wao wamejenga shule watoto wa machifu wapate mahali pa kusoma, wengine waweze kufundisha kupata mahakimu wawafunge watu basi. Wengine wapate makarani ndio kichwele. So kwa hiyo huko, kwa hiyo ndio kazi ya kwanza ikawa shabaha ya kwanza ni hiyo. Na ndio maana University of Dar es Salaam imeanza tarehe 25 Oktoba 1961 kabla ya uhuru, na imeanzishwa na chama cha TANU, na imeanza pale, baadaye kuja kuwa Sukita pale.
Ndio.
Ukienda hapa Cooperative Building pembeni pale pale ndio imeanzia University of Dar es Salaam. Na wakati ule TANU walijenga ile jengo liwe ndio makao makuu yao. Wakaamua kwamba bwana, hatuna university, tuanze university hapa. Ndio imeanza university pale, na wakati huo ilikuwa ni University Constituent College ya University of London. Ndio imeanza pale university, na wanafunzi wa kwanza walikuwa 14 wale kina Julie Manning, na walikuwa wana sheria. Ndio baada ya
Palamagamba Kabudi na Profesa Palamagamba Kabudi nadhani ndio wa kwanza kwanza au walikuwa wa baadaye.
hapa kama kuna mtoto wa juzi Palamagamba, please. Ha? Jamani. Palamagamba Kabudi. Sasa kati ya mie na yeye, mie naweza kuwa ni mkubwa kuliko yeye. Hey, please. Palamagamba Kabudi kwanza alikuwa mwandishi wa gazeti la Uhuru. Baadaye ndio akaenda university. Please. No. Unataka kumpa mtu kundi la kwanza, hata kina Warioba kundi la pili.
Sawa sawa.
Jaji Warioba. Wanafunzi wa kwanza 14 wale ndio kina baadaye ndio kuja kina Jaji Lubuva na wenzao. Baadaye ndio imejengwa ile campus ile University of Dar es Salaam kule.
Sawa sawa.
Na campus ile University of Dar es Salaam ndio ikashift kutoka hapa Lumumba, ikahamia kule Mlimani. Unaona? Na ilianza na kama Constituent College ya University of London. Baadaye 1963, baada ya nchi zetu kuwa huru sasa, ikawa University of Dar es Salaam, University of Nairobi, University of Makerere zikawa University of East Africa.
Sawa sawa.
Na Julius Nyerere alikuwa ndio chancellor wake. Akatuwe rais sasa wa Tanganyika Tanzania ndio alikuwa chancellor wa kwanza University of East Africa. 1970 university hizi tatu sasa zikaja kuwa separate universities.
Kila moja ikajitenga.
Kila moja sasa, University of Dar es Salaam ikajitenga ikawa yake, University of Nairobi ikawa yake, na University ya Makerere ikawa yake. Lakini pia katika kipindi kile wakati ule ilikuwa hizi university ilikuwa zina specialization. Makerere ndio ilikuwa imespecialize kwa kufundisha madaktari. Ndio maana ma senior doctors wa kwanza wale kina Professor Honoli na wenzao wote wale ni graduates wa Makerere.
Sawa sawa. Kutokana na specialization ndio.
University of Dar es Salaam sheria. Hawa senior lawyers hawa wa Kenya, Uganda na Tanzania wote wamesomea University of Dar es Salaam. Hata jaji mkuu aliyekuwa wa mwisho wa Kenya hapa alikuwa hawa kina Amos Wako alikuwa Attorney General wa Kenya, wale wote walikuwa graduates wa University of Dar es Salaam. Kwa ndio specialty yake, specialize kwenye law. Engineering Nairobi, hawa senior engineers wote wale Nairobi. Sasa baadaye hata kwa mfano hata sisi pale the Faculty of Engineering ya University of Dar es Salaam pale imeanza wakati sisi tuko pale.
Sawa. Ilikuwa ni extension tu za.
Alipo no, ilipokuja kuwa separate university. Lakini wakati ule engineers walikuwa wanakwenda kusoma Nairobi,
Aha.
lawyers wanakuja kusoma Dar es Salaam, madaktari wanakwenda kusoma Makerere.
Sawa sawa.
Baadaye sasa ilipokuja kuwa separate universities, kila university sasa ikaanza kutengeneza hizo nani. Ndio maana ukawa sasa ukaja kuwa na Muhimbili wakaanzisha ikaanza medicine, Morogoro kukawa na hiyo ya agriculture, unaona? Kwa hiyo ndio ilivyokuwa, na baadaye tunasema ndio ikaanza ile faculty ya engineering. Engineering wamekuja wameanza tuko pale, na ikawa sasa ile ya panchi ile, kila panchi wakichora picha ni lazima awepo engineer pale. Walikuwa wanavaa ma overall ya blue yale. Kwenye lazima wanawekwa engineers pale na spana zinaanguka, walikuwa wanaitwa spanner boys. Spanner boy. Kwa hiyo kwanza hiyo ndio evolution ya university toka tuko. Shabaha kubwa ikawa ni hiyo. Of course sasa pale mwalimu alipokwenda pale alisema ukifanya kazi yenyewe ni kufundisha ili tupate hawa wataalamu, lakini akasisitiza utafiti kwamba university lazima iwe inafanya utafiti, lakini university iwe ni sehemu ya jamii, kwamba iweze kuwa na manufaa kwenye jamii. Lakini sasa nimeeleza hiyo evolution ya University of Dar es Salaam, na kwa hiyo imekuwa kutoka kwenye kwa sheria tu peke yake na kuanza hizi disciplines mbalimbali. Disciplines mbalimbali. Sasa hivi University of Dar es Salaam is a huge edifice. Is a huge edifice sasa. Ile sheria yenyewe imekuwa is a school of its own. There is a school of law, there is a school of social sciences, there is a school of everything. Kila moja wanafunzi karibu sasa wanakaribia 40,000 pale. Sisi wakati huo tuna graduate ni 350 tu. Na ndio maana wakati huo sisi tumegraduate pale, kila mmoja anakwenda pale mbele ya mwalimu pale, anakuwekea na kofia ile. I confer the degree of Bachelor of Arts. Sasa hivi ile mimi nafanya kwa PhD tu. Kwa sababu sasa hivi ni kwa maelfu. Hao wengine wale wanakuja tu wanasoma majina, wanajipanga pale, nasema kwa mamlaka niliyokabidhiwa na watunuku degree ya sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Basi zamani sisi kila mmoja nayo picha yangu ile. Nimeinama pale na mzee kaniwekea kofia. Heshima kubwa wakati ule, lakini kwa sababu tulikuwa kidogo.